Mawili na makubwa duniani kwako mwanadamu, yanakungoja kwa busara zako zote uchague. Kuna maovu, kuna mema, yote hayo kwa ajili yako. Kumbuka wema hauozi na ubaya haulipi.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya kilimo cha Dragon kutoka Tanzania, karibu tujifunze leo namna ya kutambua mbegu yako kama imeshakomaa kwa ajili ya kuichukua kupeleka kwenye kitalu ama moja kwa moja kuipeleka shambani. Mbele yako kuna miche ambayo iko ya aina mbili. Kwanza kuna hii ya upande huu ambayo imetolewa leo kwenye matawi na hii imetolewa masaa 72 yaliyopita, yaani siku 3 zilizopita. Kwa hiyo hii miche iliyochongwa tayari iko tayari kwenda kwenye kitalu ama kwenda shambani, lakini hii bado inasubiri masaa 72, siku 3 ndipo itakuwa tayari. Kwa nini tunafanya hivyo? Tujikumbushe, somo hili lilishapita na tulishalifanya, lakini hatukuona uchaguaji wa mbegu kutoka kwenye shamba lako, kwamba unapeleka kwenye shamba jingine au unakwenda kuwauzia wateja. Hii haiko tayari, lazima imalize masaa 72 ili jeraha ulilolikata liweze kupona. Ili jeraha liweze kupona linahitaji masaa 72 kama hizi ambazo unaziona zenyewe zimeonyesha ukavu fulani, lakini pia hili jeraha limepona, ambapo hata ukitupia mchanga utaona mchanga haukai, haushikilii. Lakini hii ukiweka mchanga utaona unashika, ukifanya hivi bado unaona mchanga umeshika, lakini ukiutoa na mkono utaona unatoka kirahisi. Kwa hii bado inateleza, jeraha bado ni jipya. Ukipeleka kwenye ardhi inaweza kaingia bakteria hapa likasababisha kwamba mmea huu wote ukaoza. Ukaoza mmea wote huu, hizi nyama nyama zote zikatoka, kikabaki kijiti. Nadhani kuna mmea wa mfano hapa tuweze kuuona kwamba kinatokea kitu gani. Kwa hiyo endapo hautasubiri masaa 72, basi mmea wako utapata madhara kama haya. Hiki ni kiini cha katikati cha cuttings ya dragon ambacho nyama nyama zake zimeliwa na bakteria kwenye ardhi mpaka kimebaki hiki kimoja. Hichi kisehemu kidogo sana kilichobaki. Kwa hiyo unaona sasa madhara yake. Kwa hiyo lazima masaa 72 yapite ili jeraha liweze kupona. Wazungu wanaita healing of the cuttings. Healing of the cuttings. Kwa hiyo utafanya hivyo. Lakini wewe sasa mkulima, kwenye bustani yako labda umepanda miche mitatu, minne, mitano, nusu heka, robo heka, utatambueje kwamba haya matawi, hizi cuttings ziko tayari sasa kwenda shambani au kuziandaa kuwa mbegu kwa namna moja au nyingine? Kwanza cha kwanza, ukishakata matawi yako mawili, utakata tawi lenye saizi kubwa na utakata tawi lenye saizi ndogo. Ukiliona tawi lenye saizi ndogo, basi ukiwa unachonga utaona ncha za kisu au mkasi unaotumia utaona zinaondoka na hichi kiini cha katikati au hiki kifimbo cha katikati ya hii cuttings. Lakini pia baada ya masaa 72 hii itasinyaa, hiki kijiti kitasinyaa, badala ya kunyauka tu kawaida kitasinyaa. Mfano mzuri tunaona hapa. Hii ni miongoni mwa mbegu iliyochongwa masaa 72. Imekomaa lakini haina sifa, bado haijakomaa kiwango cha kufikia kwenda shambani. Pamoja kwamba haitakufa, lakini inaweza kumchelewesha mkulima kuja kuleta matokeo. Na hii vile vile unaona imenyauka kabisa, imesinyaa, eneo hili imesinyaa. Lakini sio kwamba inaweza ikafa kirahisi, hapana. Kwa sababu jeraha tayari lishapona, ukiweka ardhini bakteria hawawezi kuingia hapa tena. Kwa hiyo itaendelea kukua, lakini itachelewa ukifananisha na zile mbegu ambazo zilikuwa zimekomaa kama hizi. Na hii pia nayo imesinyaa. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ukishachonga baada ya masaa 72, ukiona mbegu yako imesinyaa hapa kwenye kijiti ulichokichonga, au wakati unachonga mkasi, makali ya mkasi yalikuwa yanaondoka na sehemu ya hicho kijiti, basi ujue mbegu yako haina kiwango cha kuandaliwa na kwenda shambani kwa ajili ya kupanda. Na kama utaweza kufanya hivyo, Basi utakuwa umejicheleweshea wewe mwenyewe, hautapata matokeo kwa wakati wa mwaka mmoja na miezi 6. Lakini ukipanda mbegu kama hii ukaisubiri masaa 72 jeraha likapona, ukaenda kuipanda shambani au ukaipanda kwenye kitalu, basi haitamaliza miezi 2, lazima ianze kuchipua. Na pengine ndani ya hiyo miezi 2 inaweza kukuwekea matunda. Inaweza ikaweka matunda kabisa au ikatoa majani ya mviringo yenye pande 4 kama unavyoona hii yenye pande 4, kuashiria kwamba mbegu ilikuwa imekomaa. Kwa hiyo hii utaona ina moja, ina mbili, ina tatu, ina nne. Hii ni ishara kwamba mbegu mche ambao tumetoa hii cuttings hii yenye pande 4, tulipoitoa hii, maana yake mbegu iliandaliwa, ilikuwa imekomaa kiasi kwamba ilikuwa karibu kutoa matunda. Kwa hiyo ilivyotolewa kwenye mti wake na kwenda kupandwa, ikaleta hili tawi la pande 4, maana yake hili tawi pale lilikuwa ni tunda. Sasa kwa kuwa mmea ulikatwa na ukapandwa tena, kile kipindi cha kusubiri kupanda na kuendelea kukua, ndipo mmea ukaamua kudimoti tunda na kuleta tawi. Kwa hiyo tawi likaja likatoka kwa pande 4. Kwa hiyo hili asili yake lilikuwa ni tunda. Na hii ni njia mojawapo ya kutambua kwamba mbegu zako zimekomaa. Lakini vile vile mbegu zilizokomaa zitaota haraka sana. Ndani ya miezi 2 utaona miche inakuwa kwa haraka na kwa kasi sana. Kwa hiyo utajua moja kwa moja kwamba mbegu zangu zilikuwa zimekomaa. Namna nyingine ya kutambua kwamba mbegu zimekomaa ni hiki. Hiki ukishakichonga, ukiminya hivi, kama unaona kinabonyea kirahisi, utajua kwamba hii bado haijakomaa. Lakini ukishika kama hii hapo, unaona ni mti kabisa, ni kimti kinene ambacho kibonyeza hakiwezi kubonyezeka hata kikinyauka kama hii hapa ambayo imeshanyauka imepita masaa 72, haiwezi kubonyea wala kuivunja kwa kutumia kidole chako. Lazima uwe na mkasi ama kisu. Lakini hizi ambazo ziko tayari zimekomaa, lakini zinahitaji ziwe na kikonyo cha asili. Hizi zinahitaji ziwe na kikonyo cha asili. Mbegu za namna hiyo ni muhimu sana kuzitoa na kikonyo chake cha asili, ambacho kikonyo kitakuwa misili hii, kwamba hapa ndo tulipoitoa cuttings kutoka kwenye mmea. Kwa hiyo mbegu ambazo zimekomaa kiwango ambacho hakijafikia kuandaliwa kuwa mbegu, utatakiwa uchukue na kikonyo. Hata unapompelekea mteja, umpelekee na hiki kikonyo. Maana yake akiichukua hata kuwa na sababu ya kuichonga, ataichukua moja kwa moja na kuipeleka shambani au bustanini. Kwa hiyo hapo utakuwa umefanya vizuri na utajiandaa kupata matokeo ya mapema, tofauti na mtu ambaye atakuwa ameweka mbegu au ameandaa mbegu ambazo hazikukomaa. Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli ya Kilimo cha Dragon Tanzania. Sisi tunapatikana Arusha. Bustani yetu ina mbegu aina mbili za dragon fruits, white and red. Tunazo mbegu, zipo za kutosha. Mche mmoja tunauza kwa shilingi 5,000. Mawasiliano yetu ni 0713191213 kwenye grupu la WhatsApp, na pia ukitutext kwa njia ya WhatsApp namba hiyo, basi itakuletea message ambayo itakuwa nalipa namba. Kwa hiyo utalipa namba kwa njia ya M-Pesa, ukishalipia utasubiri utaratibu wa kupokea miche yako. Asanteni sana, niwatahadharishe, kuna watu wamejitokeza kwamba wanauza miche ya dragon shilingi 2500, lakini kiukweli hiyo sio miche ya dragon. Kuna maua fulani yanafanana na dragon. Natarajia kufanya video hivi karibuni. Yanafanana na dragon kabisa ukiyaangalia, lakini yenyewe vimiba vyake ni vidogo vidogo na viko karibu karibu, na huwa yanapandwa kwenye makopo na yanauzwa huko mjini. Kwa hiyo ogopa matapeli, utaambiwa ni miche ya dragon lakini kumbe ni maua. Utakwenda kupanda, utaona kila siku yako chini. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari, uwe na uhakika na chanzo ambacho kinakuandalia na kukuletea mbegu ya matunda au mazao yoyote unayonunua. Asanteni sana, niwatakie Jumapili njema, kila lenye heri kwa wakulima wote mwaka huu. Asanteni.